Rozari ni mafundisho ya wanadamu. Rozari ilianzia wapi? Ilikuwaje mpaka ikawapo imani ya kusali rozari? Walitokea watu watatu, mabinti watatu waliitwa Francisca, Lucia na Yasinta, waliowaambia watu kwamba tumetokewa na Mama Maria alituambia tusali rozari. Na kutokea hapo watu wengi sasa wakaweza kusali rozari. Swali la kujiuliza, je, hilo ni pokeo linalotoka kwa Mungu au linatoka kwa mwanadamu? Biblia inasema tusiongeze wala tusipunguze, Mithali 5 mpaka 6. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 mpaka 6. Na zaidi sana Biblia inaeleza katika Zaburi sura ya 12 mstari wa 6. Zaburi 12 mstari wa 6 inasema, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu mashetani wanao uwezo wa kumtokea mtu katika sura ya mtu mwingine. Ni kwa mfano, mtu anasema ameota kwamba mama yake aliyekufa amemtokea na akampa maagizo fulani, akamwambia sasa mjaja kunifagilia kaburini na kadhalika na kadhalika. Na mtu yule akishtuka anaamini kwamba mama yake amemtokea. Maandiko yanaeleza katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 11:14, jinsi ambavyo mashetani wenye wana uwezo wa kujigeuza. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani ana uwezo wa kujigeuza kwa sura ya mtu mwingine, akaonekana ni mtu mwingine, kumbe wala si yeye, ni shetani kabisa. Kimsingi hawa ambao wanasema walitokewa na Mama Maria, kimaandiko mtu aliyekufa, kimaandiko mtu aliyekufa hawezi kukutokea hata kwenye ndoto. Kibiblia inazungumza katika Ayubu 7:9 mpaka 10. Na hapa tunajua kwamba hawa wanaosema walitokewa na Mama Maria walitokewa na pepo, hawakutokewa na Mama Maria. Ayubu 7:9 inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hatazuka tena, manake hatatokea kwa namna yote, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua yeye, hapata mjua. Sasa hawa wanasema wametokewa na Mama Maria, ukweli hawakutokewa, na walitokewa na pepo ambaye alijigeuza kwa sura ya Mama Maria. Na kwa sababu hiyo wanaotuambia tusali rozari wakati kwenye maandiko hakuna kitu kinaitwa rozari, hiyo sio imani ya Mungu, hayo ni mapokeo ya kibinadamu. Jambo la pili au mapokeo la pili la kibinadamu ni kubatiza watoto wadogo. Kibiblia, Yesu Kristo alipokuwa mdogo, ambaye ndiyo kielelezo chetu, Biblia inataka tumfate yeye katika yote, sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6 inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Maanake kama Yesu alivyoenenda, sisi nasi tunapaswa kuenenda kama yeye. Yesu Kristo alipokuja duniani hakubatizwa akiwa mtoto mdogo, hakubatizwa akiwa mtoto mdogo, bali alibarikiwa tu. Luka sura ya pili, Luka sura ya pili mstari wa 27 mpaka mstari wa 34, 2:27 mpaka 34. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na baadaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simon akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Simon, mstari wa 34, Simon akawabariki wote, manake mama, baba na mtoto. Yesu hakubatizwa akiwa mtoto mdogo, badala yake alibarikiwa. Alibatizwa akiwa mtoto, akiwa mtu mzima kabisa. Mathayo 3:17, Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 17, neno la Mungu linasema, Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Amekuwa mtu mzima tayari. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, yani kama njiwa, akija juu yake. Yesu hapa tunamwona anabatizwa akiwa mtu mzima. Sio hilo tu, Yesu mwenyewe hakuwahi kubatiza mtoto mdogo, bali watoto aliwabariki tu. Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15 mpaka 16. Marko 10:13 mpaka 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa nao, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina waambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia, hakuwabatiza. Kwa msingi huu, ikiwa Yesu Kristo mwenyewe hakubatiza watoto wadogo, yeye mwenyewe hakubatizwa akiwa mdogo, alibatizwa akiwa mtu mzima, yeye hakuwabatiza watoto wadogo, ni nani wewe ambaye unang'ang'ania kubatiza watoto wadogo? Kwa agizo lipi na unalitoa wapi? Kanisa lolote linalobatiza watoto wadogo linapingana na maelekezo ya Yesu Kristo. Hilo halitokani na Mungu aliye hai, kwa sababu linapingana na neno la Mungu. Sio hilo tu, lakini pokeo jingine la tatu ambalo ni ubatizo wa kunyunyizia. Ubatizo wa kunyunyizia, hili nalo ni hatari kubwa. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba neno ubatizo hasa tafsiri yake ni nini. Neno ubatizo linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaloitwa baptizo, linalozaa neno la Kiingereza linalosema baptize, ambalo tafsiri yake ni tosa au zika. Tosa au zika. Maana tu ya neno lenyewe linamaanisha sio kunyunyiza, kwa sababu kama mtu anazikwa, ni maiti gani inayozikwa alafu mwili unakuwa nje? Kama mtu anazikwa, manake lazima afunikwe na udongo, mwili usionekane. Ndivyo ilivyo ubatizo. Ubatizo ni kaburi la maji, ni kaburi la maji. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Sio hilo tu, Warumi sura ya 6. Warumi 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo ubatizo kimsingi ni kutoswa, ni kuzikwa. Ni kwa namna ile ambavyo mtu anazikwa, maiti inapozikwa inazamishwa katika udongo, na hivyo hivyo kama sisi tumekufa katika dhambi, tunasema tumeokoka kweli, tumekufa katika dhambi, lazima tukubali kuzikwa katika kaburi la maji kama Kristo alivyozikwa. Inamaanisha tunakubaliana naye, sisi naye tunazikwa pamoja naye kwa imani. Tunakubali kwamba Kristo alikufa, alizikwa na akafufuka. Sisi nasi tunamaanisha vivyo hivyo, tunakubali. Na huo ni mtihani wa utii. Kama kweli sisi tumekufa katika dhambi, lazima tutii. Maiti gani ambayo inagoma kuzikwa? Ikiwa inagoma, maana yake haijafa. Kama nasema tumeokoka, maana yake tumekufa katika dhambi, lazima tutii kuzikwa katika kaburi la maji. Sio hilo tu, lakini wako watu ambao wanasema kwamba mbona Biblia imeruhusu habari ya ubatizo wa kunyunyizia?
Kuhalalisha hoja yao hutumia andiko la Ezekieli sura ya 36 mstari wa 25. Hilo nalo tutazama kwa kina kulijadili. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 25. Andiko hilo linasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa wananukuu wanasema, unaona Mungu ameruhusu hapa ubatizo wa kunyunyizia. Ndugu zangu, Biblia inasema tutumie neno la Mungu kwa halali. Maandiko hayatafsiriwi kama apendavyo mtu fulani tu. Hayatafsiriwi kama unavyotaka tu, kwamba unatafuta maana yako, unalibabatiza andiko fulani, unatoka na kile ambacho unakitaka wewe. La hasha. Nini tafsiri ya mstari huu, habari ya kunyunyiza? Andiko hili maana yake ni hivi: katika Israeli sheria ya Torati ilikuwa inakataa mtu kushika maiti, na anapokuwa ameshika maiti sasa alihesabika kuwa najisi, na ili aonekane amesafishwa atoke katika unajisi wake, alitakiwa anyunyiziwe maji yaliyoitwa maji ya farakano ili awe safi. Ndiyo pale Mungu alitaka watu wanyunyiziwe. Wanyunyiziwe nini? Sio ubatizo. Wanyunyiziwe maji ya farakano kwa mtu aliyeshika maiti atoke kwenye unajisi. Hesabu sura ya 19. Hesabu sura ya 19 mstari wa 13 tunaona ufafanuzi wa wazi kabisa katika andiko hilo. Mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatie unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli. Maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ukali juu yake bado. Unaona? Kwa andiko hilo la Ezekieli 36:25 halikuwa linazungumzia habari za ubatizo, bali ilikuwa inazungumzia mtu aliyeshika maiti alitakiwa atakaswe kwa kunyunyiziwa maji yaliyoitwa maji ya farakano. Hata hivyo, maji hayo yalikuwa ni kivuli cha damu ya Yesu Kristo ambayo wale ambao wangekuja kumwamini baadaye wangenyunyizwa damu ya Yesu Kristo katika mioyo yao na kutakaswa dhambi zao. Sawa na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Fundisho la mwisho la pokeo la kibinadamu ambalo litokani na Mungu ni imani kuhusu toharani, au wengine wanaita purgatory kwa lugha nyingine.